Tunaweza tukasema kwamba hii Yanga ya msimu huu ni kama tuseme ni Real Madrid ya Tanzania, kwa sababu mastaa wote unaowajua wewe wako Yanga sasa hivi.
Wacha wewe. Mpenzi mtazamaji wa KazikaziTV, leo niko maeneo ya Kipunguni, tukiwa njiani tunaelekea kwa mzee Kanali, mzee Hamza, muona bwana aliyekuwa mmoja kati ya mastriker wa Simba. Tumekutana na mashabiki, baadhi ya mashabiki. Bana, mzee Hamza unafahamu?
Mzee Hamza
Au mzee Kanali?
hapana, simfahamu vizuri.
Basi utamfahamu tu. Kwani wewe timu gani?
Mimi ni Yanga damu,
Yanga damu au Yanga lialia?
Yanga lialia mwenyewe.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Diamond Pearson Lema.
Nani?
Diamond Pearson Lema, kazi wa Kipunguni.
Ya, bwana niko na mmoja kati ya wakazi wa Kipunguni hapa, na leo atatupa tu review yake na mtazamo wake kwenye pre-season na jinsi gani Yanga walivyoamua kufanya usajili wa wachezaji wao wa kujiandaa na msimu unaokuja. Kwa hiyo nataka nisikie tu kutoka kwako ndugu yangu, unaonaje na unajitamba vipi na unajisikiaje kutokana na uchaguzi, yani hiyo kitendo alichokifanya Yanga na uongozi wao?
Yaani kitendo alichokifanya Yanga msimu huu ni kitendo ambacho ni kizuri, tumekikubali, tumekipokea kama mashabiki. Kwanza wametufanyia usajili mzuri ambao sisi tumeukubali moja kwa moja. Tunaweza tukasema kwamba hii Yanga ya msimu huu ni kama tuseme ni Real Madrid ya Tanzania, kwa sababu mastaa wote unaowajua wewe wako Yanga sasa hivi.
Wacha wewe. Hebu nipe list kwanza.
Listi ni kama kawaida, kule nyuma kuna Djigui Diarra, pembeni kuna Boka kutoka Kongo, kuna katikati pale yupo ndugu yetu team captain Bakari Nondo Mwamnyeto.
Mwamnyeto.
Umeona?
Ndio.
Kisogea mbele kati hapo kama wote zee wenyewe kina Hadi Aucho, kuna Mudasi haya kipandisha huko mbele kuna Max Nzengeli, kuna Aziz Ki, kuna mzee mwenyewe kutoka Azam Prince Dube.
Prince Dube.
Umeona? Umeona bwana. Kwa hiyo timu yetu tunaweza kusema msimu huu kwa kweli tunawashukuru viongozi, wameipambania timu, wamefanyia usajili wa kufa mtu. Huyo hela nyingi, huyo mtani mwenyewe tarehe 8 aiangalie vizuri, anaweza kawa hata 10.
Sajili wa hela nyingi sana huyo.
Umeona bwana.
Kama unavyosikia huyu ni mmoja kati ya mashabiki wa Yanga lialia ambaye anapatikana hapa Kipunguni. Nataka uniambie tu, je, kwa mtazamo wako unaonaje usajili wa Chama?
Usajili wa Chama ni mzuri, ni usajili wa kuongeza kikosi. Kikosi kiwe, maana ukiongelea habari ya kikosi kipana ni kuwa na wachezaji kama wale. Umeona bwana? Unamtoa Aziz Ki unamuingiza Chama. Umeona bwana?
Yaani hujapoteza chochote.
Hujapoteza chochote yani. Umeona bwana?
Sawa sawa. Sasa labda nikuulize tu, hivi karibuni hapa tumetoka kucheza, yani Yanga imetoka kucheza na timu ya kutoka Ujerumani. Je, uliangalia ile game?
Ile game nilitazama.
Umeonaje labda performance? Maana nimeona kidogo kwa upande wa timu ile, yani first 11 haikufanya vizuri kama tulivyotarajia, au wewe kwa wewe ulionaje?
Kwa mimi mtazamo wangu first 11 kipindi cha kwanza mwalimu ni kama alikuwa anajaribu kupanga kikosi chake cha kwanza. Ampange nani nani anayefiti. Kipindi cha pili aliingiza full mkoko sasa. Ndio maana mpira ulionekana kipindi cha pili ulichezwa wa kiasi kikubwa sana, kiwango kikubwa.
Sawa sawa. Na je, hii mechi ya inayofuata hapa ya pre-season ya Yanga anacheza na Kaizer Chiefs, wale wakubwa wa Afrika ya Kusini. Je, wale unazungumziaje hiyo mechi itakuwaje?
Hiyo mechi itakuwa bonge la game, yani ni kama dabi. Itakuwa bonge la game na itakuwa itavutia watu wengi sana hiyo mechi.
Sawa sawa. Kwa hiyo unategemea labda ushindi utakuwa wa goli ngapi kwa kutokana na wewe mwenyewe kikosi kile ulivyokiona?
Ushindi ule si chini ya goli 3 ziko pale.
Zaidi ya goli 3.
Zaidi ya goli 3.
Bwana, ni kitu gani unachoweza kuongea labda kushauri au kusisitiza kwa mashabiki wa Yanga au wapenda soka hapa Tanzania?
Nawasisitiza sana mashabiki wa Yanga tuisapoti timu yetu. Tununue jezi, tujaze uwanja hata sasa siku ya mwananchi na kwenye mechi zingine zote. Umeona?
Kadi za wanachama vipi?
Hizi kadi za wanachama tulipie.
Umeona bwana? Na mambo mengine ya kusupport team.
Support team. Bwana, kama unavyosikia muona bwana amemaliza yote, na kama kutakuwa kuna mengine amebaki basi tutakutana naye tu, kwa sababu yeye ni Yanga lia lia, au sio bwana? Na katika pita pita zetu lazima tutakuwa tunamtafuta bwana Diamond, au nimekosea? AKA Diamond Damian. Sawa sawa, salute sana.